Meza ya makumbusho. Mwaka 2004 Eboue alimuoa Aurelle raia wa Ubelgiji. Baada ya Eboue kwenda Uturuki 2003, aliachana na mchumba wake wa zamani Stefanie. Alitoka kimapenzi na Stefanie alipokuwa akicheza ASEC Mimosas ya kwao Ivory Coast. Alipokwenda ughaibuni akampotezea. Walizaa watoto watatu na Aurelle raia wa Ubelgiji, lakini baadaye wakavurugana na kupeana talaka mwaka 2017. Eboue alimwamini sana mke wake na alimpatia mamlaka ya kusimamia kila kitu. Akiwa Arsenal, Aurelle alipeleka nyaraka asaini Eboue kwa kuwa hakuwa na elimu na alimwamini mkewe kupita kiasi, alisaini tu pasipo kujua amekubali nini. Baadaye akagundua kuwa nyaraka zile zilikuwa ni kuhamisha baadhi ya mali na fedha za benki kutoka kwake kwenda kwenye umiliki wa mwanamke wake ambaye ni mkewe aliyezaa naye watoto watatu. Jamaa alifilisiwa kiasi cha kushindwa kabisa kumudu maisha yake. Alianza kufua nguo zake na kulala kwenye baraza za nyumba ya mshikaji wake. Alikimbia kukaa nyumbani kwa sababu alikuwa anatafutwa na polisi ili atie saini ya kuhamisha nyumba yake kwa mtalaka wake kwa ajili ya watoto. Yeye Eboue, Kolo Toure wametoka akademi ya ASEC Mimosas pamoja na Didier Zokora, Haruna Dindane, lakini wakati wa matatizo hakuna hata mmoja alimkumbuka. Wakati Kolo Toure alifungiwa kwa makosa ya matumizi ya dawa, Eboue alikuwa anakimtafuta sana na kumtia moyo. Lakini kwa upande wa Eboue, baada ya matatizo alibeba msalaba wake mwenyewe. Mwaka 2017 ambao alipewa talaka na kupokonywa umiliki wake, ndio mwaka ambao babu yake ambaye alimlea tokea akiwa mtoto alifariki kwa kansa. Lakini mwaka huo huo ulikuwa ni mwaka wa pigo, ndugu yake wa kipekee alipata ajali ya pikipiki na kufariki. Jamaa alitamani kujiua. Wakala wake naye akaenda kumshtaki kuwa hakumlipa stahiki zake. Wakati wakala wake anamshtaki Eboue, alikuwa mbioni kusaini dili lake na Sunderland. Lililo likafutuliwa mbali kwa sababu alifungiwa na FIFA kwa miezi 12 kutokana na kesi hiyo. Eboue anasema alishindwa kumlipa wakala huyo kwa sababu mtalaka wake alikomba hela zote zilizokuwa benki. Eboue anasema mke wake alimfilisi zaidi ya pound milioni 7.8 zilizoko kwenye benki ambazo ni zaidi ya bilioni 15 za Kitanzania, achilia mbali biashara na hisa alizokuwa akiwekeza. Mwaka 2019 Eboue alirudiana tena na mpenzi wake wa zamani Stefania ambaye alimtelekeza na kufunga naye ndoa wakati ambao akiwa hana kitu. Tarehe kama ya leo Eboue anatimiza miaka 39. Happy birthday kwa Eboue. Lakini pia hii inaweza ikawa ni somo kwa vijana wengine wote kuwa usisahau mwanamke uliotoka naye chini. Stefania pamoja na kuwa Eboue amefulia, lakini hakumkataa ikiwa ni miaka zaidi ya 10 na kitu toka waachane naye. Hii ni TV Sports Update, mimi ni Ramadhani Mwerondo. Hii imeandikwa na kuandaliwa na mchambuzi wa soka kutoka Magic FM Privadinho.